Anavyojua kujilemba, hata kama amezeeka anaonekana ni bibi siku hizi. Piga makeup za kutosha, hata kama ni bibi anaonekana msichana, hata kama ni bibi sura inabadilika, unaona ni msichana wa miaka unaona ni dada wa 2000, kumbe ni mama wa miaka ya 60 huko. Mungu atusaidie sana. Kwa inafika mahali sasa, inafika mahali unaingia katika uharibifu. Nikushauri mpendo unayenisikia, nikushauri baba unayenisikia, hata na wewe mama pia ambaye unayenisikia, unayeweka hizo sumu, unaweka hiyo mikorogo, alafu unawalisha malimbwata wanaume za watu ili waache wake zao, itakugharimu. Mwamini Yesu leo. Mungu anao uwezo wa kukutunza na wewe. Ukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bajeti yako ipo. Sema watu hawataki gharama. Wanaona kama vile ukienda kwa Yesu, ukienda kule kwa Yesu ni kama vile umepoteza kila kitu. Lakini bajeti yako ipo. Mungu anaweza kukupa kitu cha kufanya nao ukawa salama na ukawa sawasawa. Lakini bila hivyo ole wako, kwa sababu pia hukumu inakuja. Na ndio maana huna ulinzi wa kutosha, kila siku una wasiwasi. Sijui yule mke wake sio atashtukia. Kila siku unakuta ana wasiwasi. Akitembea anatembea lakini ana wasiwasi. Usiku analala lakini ana wasiwasi. Na ndio maana mara nyingine unakuta kunatokea aibu kweli. Aibu nyingi inafika, utakuja kupata aibu siku moja. Aibu itakupata kama usipomgeukia Yesu. Ili kwamba isitokee, mgeukie Yesu ili uwe mtoto wa Mungu. Na ukiwa mtoto wa Mungu utafaidi vitu kutoka kwa Mungu. Mungu atakupa kitu kizuri cha kufanya, na hicho kitu kizuri atakachokupa kitakufanya kuwa milionea, hata kama ni kuanza kuuza matembele. Nasema na wewe kwa sababu Mungu anakupenda. Wewe dada unayenitazama, Mungu anakupenda. Kama uko Tanzania hapa, kama uko Kenya, Mungu anakupenda. Kama uko hapa hapa Manyara, kama upo Dar es Salaam, kama wapi, Mungu anakupenda. Popote pale ulipo, Mungu anakupenda. Ukimwamini Yesu, si kana kwamba ndio umekwisha. Mungu atayabadilisha maisha yako. Na Mungu atatengeneza njia nyingine ya kukufanya wewe uishi, maana anaweza, ana nguvu na ana mamlaka, na inawezekana pia kwako. Kama Yesu akiingia ndani yako utakuwa salama, kwa sababu ni kweli hayo yote utayafanya, lakini mwisho wa siku ni jehanamu. Na maandiko yanasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Aliyepanda katika uharibifu atavuna uharibifu, aliyepanda katika mema atavuna kwenye mema, aliyepanda uchawi atavuna uchawi, aliyepanda ukahaba atavuna ukahaba, aliyepanda ulevi atavuna ulevi, aliyepanda mirungi atavuna hiyo mirungi siku ya mwisho, aliyepanda bangi atavuna hiyo bangi siku ya mwisho. Sijui ndio unakwenda kule unakutana na furushi lako la bangi, miaka yote uliyovuta bangi unalikuta ni furushi lako, ndio hicho unachovuna. Katika roho unakuta unaambiwa hii imekuwa ndio hiyo ambayo ilikuwa inakutesa wewe, ndio mzigo wako hilo, beba. Maandiko yanasema kila mtu atachukua furushi lake yeye mwenyewe.